Mwenyekiti, wakati mwenyekiti wa kata anasoma alizungumzia kuhusu wanufaika wa fedha za 10%. Lakini mwenyekiti, nikikwambia hapa ni wasimamishe wanawake wangapi ambao wamenufaika na fedha hizo, sijui kama watazidi 10 hapa. Sijui kama watazidi 10 hapa. Nikisimamisha vijana walionufaika kwa fedha za 10% wakizidi 10 hapa, bahati sana. Na mheshimiwa mwenyekiti wa kata, nikwambie kuna mchezo ambao sio mzuri. Najua hiyo karatasi uliokuwa unapitia umeitoa kutoka ofisi ya mtendaji. Kawaida yao kuandika tu vitu visivyokuwa na uhalisia. Na watendaji kwenye swala la fedha za 10% kwa kweli tutaonana wabaya. Mama amesema
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba na mimi nizungumzie swala la hii 10%. Lakini fedha nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, watendaji wetu wasiokuwa waaminifu wa TAMISEMI wanachukua fedha hizi kwa visingizio vya vikundi, halafu wanazichukua wao wenyewe. Ndio maana tunasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili bunge tusikubali fedha hizi zipotee. Hizi fedha lazima zirudi. Na niseme namshukuru mwenyekiti namshukuru Mheshimiwa Spika kwa kunichagua kwenye kamati ya laki. Nitakuwa nasema kila siku hizi fedha mpaka zirudi ndio zitoke fedha zingine. Asante sana.
CCM oye! Haya ninayoyasema sio nayasema kwa Kalunde, niliyazungumza ndani ya bunge na nilishuhudia mwenyewe mambo yanayotendeka. Mheshimiwa mwenyekiti, ni ya hovyo kweli kweli. Watu wanachukuana, baba, mama, mke, mume, mtoto, wanajiweka kwenye kikundi, wanapewa mkopo. Wakishapewa mkopo, mkopo huo unatumika na watu wawili. Kwenye marejesho ndio kimbembe. Ukifika pale kwenye ukaguzi, tena bahati nzuri nimekaa kwenye kamati zote za TAMISEMI, kamati ya laki na kamati ya TAMISEMI. Ndio maana tukamshauri Mheshimiwa Rais, zuia hizi fedha. Fedha haziwafikii walengwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, walengwa ni wanawake wanyonge kama hawa. Walengwa ni vijana wasiokuwa na ajira kama hao huko. Leo fedha hizi tumeambiwa kuna zaidi ya milioni 110 hapo. Muulize mtendaji, hawa watu wako wapi? Haki ya Mungu nakwambia mwenyekiti, aibu. Lakini nikuahidi, mkinipa kura, fedha hizi nitazifuatilia kuliko kitu kingine chochote, ili hawa watu wanufaike. Leo ninapozungumza, rais wetu ambaye ndiye mgombea wetu amesema ndani ya siku 100, ndani ya siku 100 atakazopewa nafasi atatoa zaidi ya bilioni 200 kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo. Maana ya wajasiriamali wadogo wadogo ni hawa kina mama ambao hawana dhamana za kwenda kuweka. Na ndio maana kama wabunge tulishauri serikali, wapo wanawake na vijana hawana dhamana za kwenda kuweka kwenye mabenki. Lazima fedha zitolewe kwenye halmashauri zetu, 10% waweze kupata wakina mama hawa. Leo anatafutwa Hawa Mwaifunga ambaye ana uwezo wa kwenda benki akaweka gari lake na akapata fedha. Ndio anapewa fedha hizi ambazo alitakiwa kupewa wamama zaidi ya 20 pale, anapewa mtu mmoja. Haiwezekani hata kidogo. Lazima kila mmoja anufaike. Bilioni 200 ambazo mama anazisema ni hela nyingi, lakini na nyinyi wakina mama wenzangu na vijana muwe tayari. Fursa hizi zinapopatikana muwe tayari kuzichangamkia hizi fursa, na watendaji wetu watoe elimu kwa wanawake na vijana za kuhusu hizi fedha. Hawawapi elimu, ndio maana wengi hawajui. Nilikuwa na kundi la wanawake, Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki iliyopita, na wauliza wale wakina mama, niambieni ni wanawake wangapi ambao wako kwenye vikundi tayari wameomba mkopo lakini hawajapata? Kilisimama kikundi kimoja tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wengine wote hawana habari ya hizi fedha, hawana elimu ya kuhusu mkopo huu, hawajui chochote. Mambo yanakuwa kwenye makaratasi namna hiyo. Haya mambo hatutayavumilia hata kidogo, kwa sababu kinachotokea, hawatatukanwa wao. Kila siku atakuwa anatukanwa Dr. Samia, Yule mama, yule mama, hapana. Wasaidizi wake tutamsaidia ili anayefanya baya ale na wakwao. Mama wa watu wawe salama, kwa sababu ana nia njema, ana utu, mvumilivu, mstahimilivu na anafanya kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo tutamlinda kwa nguvu zote kuhakikisha anayefanya vibaya ahukumiwe peke yake, na isiwe ni serikali ya Mama Samia. Haiwezekani. Na sisi kama wanawake tusikubali, tujitokeze, tufate masharti, tufate taratibu, tujiunge kwenye vikundi, mpate elimu, msajiliwe, nendeni mkachukue fedha. Fedha ziko pale.